Tumaini langu kwako Bwana, kwa maana ufalme wako uko imara. Ulikuwepo, upo sasa na kuendelea, wala hautingiziki kwa chochote.
Kuna kipindi kiburi kiliinua shetani, akadhani ataweza fanya mapinduzi, kawaandaa waasi wenzake kuzua vita. Mwisho wa kiburi waliona kivumbi.
Natafakari ufalme ulio ndani mwangu, ni mkuu tena dhabiti wakati wote, japo malango ya kuzimu yanauwinda, hayatafaulu kuvunja wala jeraha. Nitasimama kwenye zamu yangu, wala sitayumbishwa na mawimbi. Sitawaendea waganga na waganguzi, nitaimarisha imani yangu kila wakati. Lakini bado lipo tumaini kwa wanaotubu, maana wanadamu ameambukizwa uasi na yamehadaiwa na mwovu Shetani, kakubali kujiunga na kushiriki uovu.
Ole wake akubaliye kudanganywa na kulisahau neno la Bwana Mungu, maana pasipo kutubu tena kweli haitawezekana kurithi ufalme.
Natafakari ufalme ulio ndani mwangu, ni mkuu tena dhabiti wakati wote, japo malango ya kuzimu yanawinda, hayatafaulu kuvunja wala jeraha. Siku za Noa wanadamu walimpuuza, walisema mvua haiwezi wagharikisha. Mwishowe wakamlilia Noa awafungulie. Noa kawajibu, ufunguo upo na Bwana.
Kipindi hiki ni cha kutafakari na kutubu. Je, ni ufalme upi ulio ndani mwako? Ikiwa ni wa Mungu, basi shikilia hapo. Kama ni wa Shetani, kubali ukombozi.
Natafakari ufalme ulio ndani mwangu, ni mkuu tena thabiti wakati wote, japo malango ya kuzimu yanawinda, hayatafaulu kuvunja wala jeraha. Nitasimama kwenye zamu yangu, wala sitayumbishwa na mawimbi. Sitawaendea waganga na waganguzi, nitaimarisha imani yangu kila wakati.